Kulingana na wakati ni misimamo mikali ya mila na desturi za kabila la Wahehe, misimamo ya kisiasa na maslahi ya kiuchumi ya manispaa ya Iringa.
Ninalaani sana kwa sababu hapa pamelala mashujaa wakina Chonge Lingenzi wamelala hapa, wakina Pangalasi kama unavyowaona Mkwawa wamelala hapa. Siwezi kukubali kwamba watoke kwa sababu ya wamachinga, ambapo tuna eneo kubwa sana katika manispaa ya Iringa, na walikwisha kusuggest kwamba linaweza kaenda Kitwiru pale kuna eneo Igumbiro kuna eneo.
Igumbiro,
Kwa nini wayahamishe haya?
Tunashangaa na tunasikitishwa kuambiwa kuna kuhamisha makaburi. Makaburi haya ni mali ya Wahehe, sio mali ya serikali. Kaburi hizi ni mali ya Wahehe, si mali ya serikali. Na tukitaka kusema kwamba tuyang'oe makaburi haya, tutapata matatizo makubwa sana.
Mwenyeji wa manispaa hapa, tunalaani sana kitendo cha madiwani hao wanaosema makaburi yahamishwe, ni laana kubwa.
TBC Hadubini imezungumza na mstahiki meya wa manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada na kusema kuwa manispaa ya Iringa haipingi kuhamishwa kwa makaburi ya Mlandege kuwapisha Wamachinga, lakini
sisi kama halmashauri ya manispaa ya Iringa hatupingi na wala hatuoni kwamba tuna sababu ya kuzuia ikiwa imefikia kwamba wananchi wa Iringa au wale wamiliki wa makaburi wanaona umuhimu wa kuondoa yale makaburi. Swala la kuondoa makaburi ya Mlandege halihusishi maslahi ya machinga peke yake, wafanyabiashara wadogo wadogo. Swala la kuondoa makaburi ya Mlandege yanahusisha wakazi wote wa Iringa, inahusisha viongozi wa dini, inahusisha viongozi wa kimila.
Sasa upi mkakati wa manispaa kutatua sakata hilo?
Kwa mfano, swala la utoaji makaburi linatakiwa kuwahusisha wananchi wenyewe wa eneo, sawa. Linatakiwa kuhusisha bajeti za kihalmashauri kwa sababu ni lazima, kwa mujibu wa sheria ya nchi, ni lazima mlipe yale makaburi, ni lazima muwazike wale watu na mwende mkatafute eneo jingine ambalo mtaenda kuwazika hao watu. Kwa hiyo hayo yanahusisha bajeti, lakini pia inamuhusisha waziri mwenye dhamana, sababu hamwezi kutoa makaburi bila waziri kutia saini kwa mujibu wa sheria, bila waziri kutia saini kwenye mapendekezo yenu kwamba mnataka kuhamisha makaburi ya eneo husika. Kwa hiyo sio
Madiwani wenyewe wamegawanyika vipande. Wapo wanaounga mkono hoja ya Wamachinga kupewa eneo la Mlandege, huku wengine wakiikataa.
Leo machinga unampeleka labda Lavela, kuna nini pale? Hakuna hata mtu anayepita pale. Leo machinga utasema umpeleke Kihesa, kuna nini? Leo machinga utasema umpeleke Mtwivila. Machinga anataka akae sehemu yenye mapito ya watu. Kwa hiyo eneo
Tofauti zetu zinakuja katika mtazamo wa kimaendeleo ambalo ni jambo la kawaida. Kwenye hoja kuna watakaounga mkono, kuna watakaopinga, lakini mwisho wa siku wote mtasimama imara kwa manufaa ya halmashauri.
Hata hivyo, mstahiki meya wa manispaa ya Iringa anakiri kupokea hoja nne binafsi katika kikao cha baraza la madiwani zilizohusu makaburi ya Mlandege, ingawa bado hazijafanyiwa maamuzi.
Sisi tukipokea hoja tukiichakata, hatuna sababu ya kuto kuhofia kuiingiza kwenye baraza. Tutaiingiza kwenye baraza na tutaijadili, kwa sababu kujadili hoja sio mwisho wa hiyo hoja.
Wazee wa mila, madiwani na wamachinga, kila upande ukitaka serikali kuu kuingilia kati sekeseke la makaburi ya Mlandege ili kuokoa jahazi.
Uwezo tutamwelekeza wakili wetu, wakili wa wamachinga, aandike a draft hoja ama aandike maombi, apeleke mahakamani, akaiombe mahakama, tuiombe mahakama sisi kwa wawakilishi wetu, itoe oda ya kuyaondoa makaburi kwa serikali ili serikali itekeleze. Inawezekana tu.
Taarifa zinazipeleka kwenu na mzifikishe kwenye serikali kuu. Mkuu wa mkoa tunaomba apokee kauli ya ushauri wa mila na desturi za Wahehe. Tunaomba kaburi hizi waziwekee uzio, zieleweke ndani ya manispaa hii, na ndivyo tunavyopenda.
Je, ni nani atauweza mfupa uliomshinda fisi? Bado wamachinga wanasubiri jibu.
Huku wananchi wakisubiri huduma, huduma ya wamachinga. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.